Sasa Uchebe, wiki moja iliyopita uliposti picha kwenye mtandao wako wa Instagram ukaandika fundi magari star, fundi nayemiliki mpira mkali mjini, wajumbe kaeni mbali. Tubakie hapa kwanza, wewe ni star?
Eh, mimi ni mtu maarufu. Eh.
Okay, na ulivyosema unamiliki mpira mkali mjini ulikuwa unamaanisha nini?
Namaanishi gari yenye thamani, mafundi wachache sana wamiliki magari kama hayo. Hiyo gari Nissan ni gari moja ngumu sana. Sio kama ST au Uber wanazo request watu wengine au watu wa Kigoma mtihani. Hiyo gari mzee, yani si nikwambiaje. Tairi lake yenyewe saizi 24 hiyo. Saizi 24. Tairi lake. Sasa ST inaingia saizi 24.
Uliposema watu wa Kigoma ulikuwa unamlenga nani?
No. Ah, kuna watu wasema na magari bwana, wana request Uber. Unajua hiyo unaga mtihani kweli. Unajua kitu kibaya kama uishi mjini alafu unafahamika kama hivyo afu una chochote yani. Basi hata kujenga hujajenga, hata gari huna. Gari moja kujistiri ni moja ya brand kujiheshimu. Watu hapa na boda boda. Eh, sasa unajiita msanii unadaiwa madukani watu, lipi nguo za watu. Yaani mtihani kweli yani. Yaani bora mtu tu aje afanye kazi na mimi tu gereji.
Uchebe, mbona kwa mafumbo? Hebu tutajie kwanza huyo mtu ambaye anadaiwa mjini hapa star naye.
Ah, si. Bana, niambie bosi wangu, achana na hayo.
Bwana, nilimsikia Baba Levo alisema kuwa nyumba ambayo Shilole ameijenga huwa haikuhusu kwa chochote kile na ushatimuliwa.
Sijui niseme nini. Unajua mimi siangalie upepo wa pesa eh. Eh, ila naangalia upepo wa pesa. Na mimi suni nitakuwa na pesa, nitamuita. Yeah.
Maisha wakati upo na Shilole na maisha baada ya kuachana na Shilole yako vipi sasa hivi?
Sijaachana na Mungu, ni Mwenyezi Mungu bado yuko na mimi. Yeah.
Kuna comment ya Mbalulu niliona alisema, sasa hivi Uchebe anajibrand, nikajiuliza Uchebe anajibrand kwenye engo gani?
Eh, si kazi yangu najibrand. Sasa najibrand kwenye nini sasa? Kuuza chakula au?
Okay, sasa hivi Uchebe unatarajia labda kuoa, uko single, upo kwenye mahusiano, relationship status yako ikoje sasa hivi?
No, unajua ngombe kitu kimoja, mwanaume kuoa ni rahisi sana, ila kuolewa mwanamke ni ngumu. Alafu sisi hatuko India. India unajua mwanamke anamnunua mwanaume. Sisi ndo tunaoa. Kwa hiyo mwanamke inabidi aombe sana Mwenyezi Mungu. Shehe, kuolewa sio jambo dogo. Achilia mbali zinaa zinazoendelea hizi. Eh, na unaangalia wa kuoa yupi wa kuoa. Sio ukaoa wewe uko darasa la form 4, unayemuoa uko darasa la 7. Yaani elimu yake darasa la 7 ni mtihani. Kuna kuoa na kuolewa. Sasa wewe unataka kuolewa, yuko wapi kukuoa? Yuko wapi? Kuna kijana gani sasa hivi anaweza kufanya hivyo vitu? Akakusikiliza, akaacha kila kitu? Hakuna. Of course mwenyewe ni kijana kwa sababu naona vijana wenzangu jinsi wanavyoishi maisha yao. Kwamba mpaka nawauliza kwa nini mnaishi hivi? Ni mtihani, afu mnataka wanawake wenye kheri na nyinyi. Huwezi kupata. Kwa lazima ubadilishe mfumo wako wa maisha ili upate. Ila ndio hivyo, ni ngumu sana wanawake kuolewa, ila sisi kuoa, yani tuna uwezo mkubwa kumshawishi mwanamke. Ila yeye kukushawishi wewe umuoe, ndio hapo ndo unamtumia.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Sipo katika mahusiano.
Upo single?
No, mimi nipo.
Yaani haupo kwenye mahusiano na haupo single.
Wewe unahisi nini? Mimi rijali unajua.
Inasemekana siku hizi Uchebe anashika sana simu yake kuliko kitabu cha Mungu.
No. Simu ni moja ya biashara, Qur'ani na wakati wake na simu na wakati wake. Yaani kuishi mazingira ya yani kushika Qur'ani au simu, Uislamu au mzuii kufanya chochote, mambo fantastic fil ardhi. Sawa bwana. Baada ya swala akatafuta riziki, Allah akatoa umri, kitu kama hicho. Hata mimi simu yangu naitumia kwa ajili ya biashara yangu na vitu vingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tupa sisi akili na kujua kuna mawasiliano kama ile kupigiana. Kwa hiyo itakuwa haramu vipi? Haramu ukitumia vibaya, mnatumia mambo ya kipuuzi basi haramu simu kutumia. Eh, kuna watu wanatumia tofauti na maadili ya simu wanavyotaka.
Okay, na kuona sasa hivi TikTok mbwembwe nyingi sana ndugu yangu.
Kinyamwezi, si unajua?
Kuna ka clip kanatembea unasema mimi niachane na mtu usinenepe. Yaani ukaachana na mtu usinenepe kweli?
No. Ndio naomba kila kitu bana, maradhi bana, akitaka kukupa Mwenyezi Mungu anakupa, mitihani anakupa, na furaha anakupa. Yeah, mimi naishi na namshukuru Mungu sana. Yaani naishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu kanikadiria nikiwa na 50,000 alhamdulillah.
Ila kuna wasanii wakiona 50,000 rafiki yangu, huo mtihani huo.
Hem, tudokezee mwanangu, mimi najua ni mtu real sana. Hem, tuambie hao wasanii ambao wakiwa na 50,000 wanajisikia na vitu kama hivyo.
So anajisikia yani kwamba ni kitu kidogo. Unajua hamna kitu kibaya kwenye maisha kama uliact maisha ambayo si ya uwezo wako. Unajua eh? Yeah. Ndio maana napenda kulizungumzia kitu kimoja kwa sababu kwenye maisha ili ufanikiwe, ishi maisha yako, haijalishi wewe ni nani katika jamii. Ukiishi hivyo basi naamini kila jambo litakuwa sawa. Ila ukiishi kwamba eti mimi Uchebe nataka niishi hivi niishi hivi, itakuwa mtihani. Mimi siishi kwa kushindana na mtu. Ila kuna watu wanaishi kwa kushindana na watu, wanafanya mambo ili watrend mitandaoni. So kwa hivyo yani. Yeah.
Hivi Uchebe akimsikia mtu anaongelea kuhusu ndoa ni kitu gani unakifikiria kwa haraka haraka?
Napenda mtu azungumzie ndoa yake kwa sababu anapata fadhila. Ukimuingilia mwanamke wako wa ndoa unapata thawabu. Sawa bana. Ukizina mwanamke unapata dhambi. Sasa kipi bora? Sema wewe. Bora kuoa. Kwa hiyo maana wasioa waoe. Ila waangalie tu wanapoenda kuoa wapi, wasioe mitihani. Kwa ombe tu Mungu inshallah ajalie tusioe mitihani.
Hii inamaanisha ndoa ambayo ulikuwa mara ya kwanza ilikuwa ni mtihani.
Sisemi mtihani, mtihani unakukuta bwana unapokukuta. Kheri ipo pia. Ila inabidi sana afanya mambo yote usikosee kuoa, hata sasa zote wanatuambia. Yeah.
Ulishakujutia kuwa kwenye ndoa?
Jambo la kheri wanatujutia.
Okay, mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na of course nimeona kuna baadhi ya videos umekuwa ukizipost ukiwasaidia watoto kwa kile ambacho unacho. Kuna msemo anasema mkono wa kushoto ukitoa basi mkono wa kulia hautakiwi kufahamu. Msemo huu una maana gani kwako?
So labda niwaambie Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, kuna vitu viwili watu wajue. Kuna swala ya dhahiri na kuna swala ya siri. Swala ya dhahiri ni zile saa 7, saa 10 alasiri, magharibi, isha, sawa? Lakini kuna ibada za siri za usiku. Inabidi uamke asipase kujua mtu yoyote zaidi ya mwanamke wako, mkeo I mean, au ikawa siri pia kwa mtu mwingine. Hata sadaka ukitoa kwa dhahiri ni bora zaidi, kwa siri pia ni bora zaidi. Kwa hiyo si haramu mimi kwenda kutoa msaada nikajipiga picha. Kuna wangapi wanafanya maasi na wanajipiga picha? Mtu kuna mwanamke anajirekodi anaposti. Mtu anakatika viuno anaposti, anakunywa pombe anaposti. Kwa hiyo ndo mambo mema hayo. Kwa hiyo sisi tukifanya haya tunaonekana tunamziaki Mwenyezi Mungu. Basi watu wajue si hivyo. Mwenyezi Mungu hajalishi sadaka yako unaitoa vipi, iwe kwa siri kwa dhahiri, basi anakupa ujira mkubwa. Na mbora ule zaidi akajisifu kwa mambo ya kheri yani. Hivyo. Yeah.
Okay, tubaki hapa kwenye mtandao wa Instagram. Hivi karibuni sikumbuki ni siku gani uliposti picha ya Diamond na ukaandika ni yeye. Ulikuwa unamaanisha nini? Ni yeye kwenye vipi?
Ipi?
Picha ambayo ulimposti Diamond na ukaandika ni yeye. Uchebe siku hizi watu wanamuona anajivuta sana kwa Diamond. What's up?
WhatsApp bigi tena. Bigi amenipa kibunda ile aliyochukua kwa Mo Dewji ile ya Simba. Gari zilikuwa kama mbili pale. Mimi nilipa kodi kupitia gari ya hela yake Nasibu unajua. Kanipa hela pale mimi nakulipa kodi. Nimefanya mambo yangu mengi tu. Yeah.
Kwa mchongo gani ambao ulifanya Nasibu akakulipa?
Gari zake namtengenezea. Kwa sababu mimi natengeneza gari kama Nasibu, Esma, kina Uncle Shamte, umeona bwana? RJ, kina Ricardo Momo. Sasa ile ni moja ya riski inatoka wapi? Wasafi. Wasafi bosi wao nani? Nasibu Abdul. Sasa naye akawa bwana muiteni Uchebe atengeneze gari zangu hizi za kazi. Jamani kitu kibaya. Jipendekeze kwenye kheri. Sio jipendekeze sema mbona mafanikio, makelele mengi. Si hatuigi mzee, sisi tunapenda kile kutoka moyoni. Kwa mimi namkubali bro, yani real kabisa big, yani nishakaa naye alhamdulillah, hana jambo baya, anakuhusi vitu vingi kwa sababu ni mtu ambaye anajua mengi. Unajua mtu kisha kwa dunia inakujua. Alafu ni mtu tofauti unajua, sio kulinganisha na mtu yoyote. Unaona, kwa hiyo iko hivyo. Kwa lazima nimsifie na lazima anytime anapokuwa na. Siku moja tupo sehemu tulialikwa kwenye shughuli ikiwa kwenye maulidi. Naona Bigi yuko na hambo na vitu vingine, lakini akili yake yote tupo pale kwenye sherehe. Lakini kumbe yupo kazini pale. Alikosea mtu kidogo wa kamera tu. Kama kamuonaje tena jamaa huyu. Kwa ni mtu ambaye yuko serious na kazi yake. Alafu mimi yani sijui niseme kitu gani. Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi. Yeah, kwa sababu kidogo alichonipa mimi nimekitumia kikubwa sana. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho. Sasa hivi kuna mitandao kuna ushindani sana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Watu wamekuwa wakipambanisha ile show ambayo alifanya Diamond pale siku ya Simba Day na show ambayo alifanya Harmonize pale kwenye Mkapa. Show zile unazizungumziaje?
Yaani uweze kufananisha, tutoke nje kidogo ya nchi. Hivi unamjua Messi? Messi anatangaza kinywaji dunia nzima, worldwide, dunia nzima cha Pepsi, si ndivyo? Yeah. Na Pepsi wanatoa kila nchi mtu huyu. Tanzania yuko nani? Eh? Basi limeisha hilo. Sasa utafananisha na mtu tofauti. Dunia nzima, Marekani mpaka kuajiliwa kwa kazi sio mchezo mzee. Eh. Kwa ni mtu ambaye tofauti. Yule jamaa mimi nimeenda Iringa wapi kote mabango yake yapo. Kila sehemu. Yaani bado kwa sanamu lake tu poster pale. Hamna kitu kingine sasa. Kitu gani ambacho hajakifanya yule? Kawapa riski watu wangapi? Wangapi hatukuwajua pasipokuwa yeye. Kwa hiyo jamaa yule Simba simfanishagi na mtu yoyote. Ukipita Mikumi yenyewe akija swala na Simba, nakimbilia kwa swala. Si unajua? Eh, yani mimi siwezi kufananisha kabisa. Ngedere ngedere tu, Simba Simba. Yeah.
Kwa competition ambayo anaileta Harmonize kwa Diamond Platnumz unaionaje?
Eh bana, mimi siwezi kumzungumzia Bigi na mtu mwingine yoyote. Ah, Bigi yule kiboko yule. Mimi hata jela hajaniuliza, kanipa keshi.
Ni pesa kiasi gani alikupa mzee wangu?
Ah, milioni 3 mzee.
Milioni 3 kwa gari moja?
Gari zilikuwa 4 pale. Eh, 3. Napata wapi milioni 3 sasa hizi? Wateja wangu wote wana AC na paso area. Ukipesa 200,000 300,000. Mimi nakupa milioni 3 tengeneza gari zangu, umepewa bili ya ulinzi. Hem, niambie. Sio mtu mzuri yule. Mwenyezi Mungu tu amfanyie wepesi inshallah amweke.
Lakini Uchebe, watu wanajaribu kukishindanisha ni kwamba Diamond alikuja na helicopter uwanjani, lakini Harmonize alikuja na helicopter kwenye rehearsal, yani kufanya mazoezi tu. Kwa hiyo wamempa big up sana Harmonize kwa amemshinda Diamond.
Hayo ni maneno yenu sasa. Sasa kuingia sana katika ushindani kama huo, lakini mimi sioni ushindani. Nyie ndio mnashindana. Lakini huwezi kufananisha Simba na Swala jamani, ni vitu tofauti. Meenda Mikumi pale wanyama wamepungua, wameenda wapi? Wanaliwa na Simba. Eh, na mimi nawaambia watu kila siku, ombeni yule jamaa kae Tanzania. Akaenda kuishi Marekani, utapata tabu sana. Kwa sababu kuna watu wengi ambao vitu vipo. Kwa hiyo ashukuru Mungu tu. Yule jamaa azidi kuwepo, ila akiondoka ule moja corona iishi hapa.
Oya wanangu, ni Uchebe, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow pia ukurasa wangu wa Instagram Nicky Tozi, au sio? Mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu si mwingine ni Danson TK Handsome Boy mwenyewe. Follow na kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Till next time, boom.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.